Ticha bana, kumbe wakati Simba wana papatuana papatuana huku, mwamba bwana kule kuna sehemu ameshapata chaka.
Mwamba tayari.
Unajua nitakuja kukwambia, tutazungumza hapa kuhusu ligi ya Libya.
El Ittihad.
Nilisema Libya bwana kuna kitu wanakipika.
El Ittihad.
Kuna siku watu wataogopa kusafiri tena kwenda Libya. Sasa hivi si mlikuwa mnajiendea endea tu kirahisi rahisi kama watu wanavyoenda Mbuyuni. Sasa itakuja kuna kipindi wataogopa. Inasemekana Ticha amekubaliana maslahi binafsi na El Ittihad ya Tripoli kule Libya.
Okay.
Amepokea ofa nono, usajili pamoja na mshahara, na tayari yeye kashasema ndio mimi nakuja. Sasa kilichobaki ni makubaliano kati ya Simba na Ittihad, na muda wote kuanzia sasa tajiri wa Libya huyo atatuma ofa Msimbazi. Kumbe inavyosemekana baada ya hili jambo kuonekana liko hivi, ndo huku mnyama akamwambia bwana, ofa yangu yapo mezani, wewe saini. Mwanzoni Ticha alikuwa anataka ofa ya mkataba wa miaka 2, mnyama akanadengua, bwana wewe chukua mmoja.
Sasa baada ya kusikia kwamba huku Libya huku watu wanatakiwa huku, ndo akamwekea mkataba.
Sasa baadaye anasikia bwana huku kumbe jamaa kumbe anatakiwa bwana. Ndo mnyama anakuja mezani haraka haraka, anambia bwana weka hapo bwana, tia saini hapo. Sasa Ticha kule kashasema ndio, na amebakiza mkataba wa miezi 5 ili aweze kumaliza kandarasi yake Simba. Kama itampendeza ataongeza, kama haijampendeza Ticha anang'oa.
Ataondoka.
Kwa hiyo Simba hawakumpa miaka miwili.
Hujanielewa. Yaani mwanzoni wakati Ticha yupo katika kile kipindi ambacho haelewi, Debora ameshika remote, Ticha anaomba mkataba mpya, Simba anamwambia bwana wewe chukua mwaka mmoja.
Okay.
Naye anataka miaka 2.
Umeelewa eh? Baadaye linakuja dili la Ittihad. Simba walivyosikia kwamba bwana huyu jamaa anaelekea zake Libya na ofa nono, ndio Simba amletea ofa ya miaka 2.
Akachomoa.
Sasa haijajulikana, lakini kule Libya inasemekana ashakubaliana maslahi binafsi pamoja na signing fee. Kwa hiyo Simba sasa hivi wamemwekea ile miaka 2 aliyokuwa anaitaka.
Okay.
Sasa sijaelewa Ticha ataenda na ofa ipi, kwa sababu kule unafikiri tusubiri, lakini hao Ittihad hao wamefanya maajabu katika usajili wa mwaka huu.
Nafikiri atabaki Simba.
Kuna bwana mmoja anaitwa Tumisang Orebonye kutoka FAR Rabat, striker huyo kasajiliwa hapo. Lakini kuna mtu anaitwa Mahamud Kahraba kutoka Ahli kasajiliwa kwenye hilo chama.
Kasajili.
Sasa twende tukawatizame wa Libya.
Ndio hao wanamtaka Mzize
Na Aziz Ki.
kwa pamoja.
Na dirisha lao la usajili Libya linafungwa mwisho wa mwezi huu wa pili.
Ndo lafungwa.
Kwa hiyo bado wanampunga na wana muda. Unaelewa eh?
Kwa hata Luamba huenda aka.
Sasa ligi hiyo ya Libya kwa msimu huu unaokuja, mimi nikwambie wameshusha vyuma, yani vilabu vya Libya wameshusha watu. Mfano kuna huyo Kahraba ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya mabingwa. Sikiliza profile za watu walioshuka kwenye ligi ya Libya kwa msimu unaokuja. Kuna huyo Kahraba ambaye ametoka Ahli na alikuwa mfungaji bora wa ligi ya mabingwa 2023. Orebonye Tumisang ametoka kwa washindi wa pili wa ligi ya Botola kule Morocco msimu uliopita, FAR Rabat. Alafu kuna mtu anaitwa Fily Traore ambaye ni mchezaji kutoka taifa la Mali. Alikuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Kongo 2024. Kuna mtu anaitwa Mabululu kutoka Angola. Huyu alikuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Misri msimu wa 2023.
Mabululu ya.
Kuna mtu anaitwa Tanji kutoka Morocco. Huyu alikuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Mauritania msimu wa 2023. Kuna bwana mmoja anatoka Uganda anaitwa Shabani. Yeye alikuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda 2024. Halafu kuna mtu anaitwa Babu Bakari Traore anatoka Mali, mfungaji bora wa ligi kuu ya Tunisia 2024. Wote hao wako Libya pale. Kuna mtu anaitwa Chekina Samake ameondoka katika ligi kuu ya Morocco akiwa anaongoza kwa kufunga magoli mpaka anaondoka 2024. Mtu wa Mali huyo. Lakini kuna mmoja anaitwa Chijioke Mbauma, yeye anatoka Nigeria.
Amekuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Nigeria 2024. Unasemaje?
Sasa chama limejaza wafungaji tu ile itakuwaje?
Sio timu moja hiyo.
Timu moja yani.
Hiyo ligi.
Yuko kwenye ligi tofauti tofauti.
Hiyo ligi.
Itakuwa balaa.
Yaani hayo machama kila mmoja kaenda kangoa mtu wa maana.
Kwa hiyo Gamondi naye kakuta watu pale.
Humo ndani kuna watu.
Na ndo
Alafu sasa
Ya hizo.
maana Gamondi naye sasa hivi si ndo anataka kusajili sasa, ndo anavuta vyuma hivi.
umeelewa eh? Sasa kuna sajili ambazo zipo kwenye hatua ya maongezi.
Okay.
Sikiza majina. Kuna Aziz Ki, kuna Clement Mzize, Fabrice Ngoma, alafu kuna Deo Hoto, Ali Maalul yule kutoka Ahly yule, Brian Onyango, umeelewa eh?
Yule hamna kitu.
Ranga Chivaviro. Wako kwenye mazungumzo huko Libya, sio mchezo na
Sasa Ranga Chivaviro yule.
Yule veterani tayari.
Ranga Chivaviro si nani bamia mbegu ile.
wewe usichukulie poa hapa mjomba, nyinyi hamjaletewa watu hapa ambao wameshazeeka. Aubrey Chirwa
Kafunga leo.
sikafunga leo na ametoka huko kwenye
Katupia.
Kwani tulikubaliana kwamba intensity sijui iko chini ya huku kwetu.
kilimo. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo hawa mabwana wamejiandaa, na tunapozungumza hili jambo kuna taarifa ambazo nazo zinamuhusu Faisal. Faisal amekataa ofa ya Azam ya mkataba wa miaka 2, signing fee ya dola karibia 300,000 na ushenga, mshahara wa dola 12,000. Amekataa. Hii ni mara ya pili, na amekataa pia ofa ya Simba.
Simba.
Inavyosemekana kuna sehemu anakwenda. Sasa mimi ya kwangu macho, mimi naomba msinichukulie chochote,
Kwa ex wake vipi?
sijasikia bado. Lakini niwaambie pia wanamsimbazi, jina nambari 1 ambalo linaongoza kwenye rada ya mawakala ni jina la Jean Charles Ahoua.
Watu wanamtaka.
Mawakala Afrika wanafuatilia kwamba huyu ana kitu au ni namba tu.
Na Kibu.
Kibu si nimekwambia kuna ana ofa.
Oh, wewe anaofa.
Nilisema Kocha la fitness pale Young Africans limerejea.
Yule huyu agusachia.
Taibi Ragruni.
Yule agusachia yuko wapi?
Gusachia huyu Adnani ameshaondoka.
Huyu alokuwa juzi hapo.
Said Ramovic alivyokuja alimkataa huyu kocha wa fitness ambaye alikuwepo pale akiwa anafanya kazi na Gamondi. Kwa hiyo bwana akaondoshwa, akaja huyu Adnan Vlahovic.
Okay. Basi ndo maana.
Lakini baadaye baada ya Ramovic kuondoka, sasa Taibi amerejea. Kwa hiyo tuendelee.
Fanyika Februari 17, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna mabadiliko kidogo kutoka tarehe ambayo ilitangazwa hapo awali tarehe 17 mwezi huu wa Februari imepelekwa mpaka tarehe 20 mwezi huu wa Februari. Kwa hiyo kuna ongezeko la siku takriban 3 hapo kuhakikisha hii michuano inafanyika, hii draw inafanyika na itafanyika pale Doha, Qatar.
Okay.
Kwenye studio za moja ya channel kubwa sana nchini Uarabuni pale ambao wanaitwa beIN Sports, hawa ndio wanahusika kwenye draw itakapofanyika kwenye studio zao na itakwenda kuwa live.
Okay. Sawa sawa. Okay, kwingineko?
Kwingineko bana, kuna taarifa kadhaa zinazohusu barani Afrika na ikiwemo, unamkumbuka Sadio Kanouté, nyota wa zamani wa Simba Sports Club,
Bana, huyo alikuwa anamuita Putin.
Vladimir Putin. Ila yeye alikuwa anaitwa Putin kutokana kwamba mwamba dakika zote 90 hata tabasamu hakuna kwake.
Mwamba.
Yeye muda wote jitu fulani hivi la serious. Huyu bana baada ya kuondoka Lunyasi kuna eneo alielekea.
Ndio.
Lakini mambo ni kama yamemwendea kombo hivi. Taarifa nilizonazo ni kwamba mwamba amemalizana ama amevunja mkataba kwenye eneo ambalo kwa kicheza kwenye nyakati hizi JS Kabylie pale nchini Algeria, na sasa ni mchezaji huru.
Ndio.
Sasa tujiulize, je, ni kwamba ligi yetu ilikuwa nyepesi sana, wachezaji wa namna hiyo wanaenda kwenye vilabu vingine na wanakosa nafasi na mwisho wa siku wanaamua kuvunja mikataba, ama huenda alipoenda ilikuwa sio eneo sahihi?
Lakini hata hivyo wakati anatoka hapa si ndo tayari ilikuwa tayari maji ya jioni.
Kanouté mbona aliondoka hapo koto kijana, alikuja kijana mdogo kabisa.
Kwani aliuzwa?
Aliondoka free, mkataba wake ulimalizika.
Okay.
Na nakumbuka wakati anaondoka mashabiki wengi wa mnyama walikuwa wanasema ni kama anastahili kuendelea kuwepo hivi. Hakuna ambaye alikuwa anaamini mchezaji huyu anapaswa kuacha.
Na mambo alikuwa mgumu yule.
Kiungo wa boli kweli kweli yule.
Dakika za mwisho mwisho alikuwa nani, Robertinho eh? Kwa anamtumia kama namba 10. Wana uwezo wa kucheza box to box kama ambavyo mnasema nyewe wachambuzi.
Yeah, ni mchezaji ambaye kwenye kufika kwenye, unajua kusikia mchezaji ni box to box.
Okay.
Maana yake ana operate kutokea au anafanya kazi yake kutokea kwenye box la timu yake mpaka kufika kwenye box la mpinzani. Anacheza kwenye haya mabox mawili. Na ndio maana unasikia box to box. Maana yake anatoka kwenye box moja kwenda kwenye box lingine, na anatoka kwenye haya maeneo akiwa hatoki tu kama abiria. Wakati anaanza safari ya kuzuia atazuia vizuri, na wakati inapofanyika ile transition, nikiwa namaanisha mpira unatoka sasa kutoka kwenye eneo lao kwenda kwenye eneo la mpinzani, atahusika moja kwa moja kwenye kufanya passing, kwenye kupiga pasi hapa na pale na kuisogeza timu kwenda juu. Na kwenye box la mpinzani, kazi nyingine ambayo ana uwezo wa kuifanya ni uwezo wake wa kupiga kutoka mbali. Ni kiungo ambaye anasifika kupiga mashuti sana. Mimi napenda uwezo wake wa kupiga mashuti, na somehow kuna magoli kadhaa aliyafunga ndani ya Simba yalitokana na huo uwezo alionao kwenye kupiga mashuti. Nadhani kuhusiana na Kanouté, taarifa ndio hizo.
Inatosha.